Fanye kama upendavyo, unifundishe, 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 unifanye kama upendavyo, uniongoze, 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 unifanye kama upendavyo. Inua mikono yako juu, tafakari neno ulilojifunza. Wakati mwingine unakuwa sio wewe, ni vifungo viko ndani vinakuzuia usiwe mtakatifu, vinazuia uwe usifanye kazi, uwe mvivu, yaani wewe ni wa kulala tu, vinazuia usitoe sadaka, unajisikia uzito, kumbe ni kifungo, hakitaki ubarikiwe, hakitaki utoke hapo ulipo. Leo Bwana amesema na wewe, tamani kufunguliwa katika hicho kifungo, ukamwambia Yesu, naomba unifungue, natamani niwe na chapa kazi vizuri, natamani niwe mtu ambaye ni mtakatifu, na ninatamani niwe natoa sadaka iliyo nono, iliyo nzuri mbele zako. Sema, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo umesema nami kwa habari ya neno lako linalosema vikwazo vinavyozuia baraka zako juu ya maisha yangu. E Bwana Yesu, umenifundisha, nimeelewa kabisa. Najua Bwana Yesu, mimi siendi sawa na neno lako, mimi siendi sawa na kanuni zako za kubarikiwa. E Bwana Yesu, inawezekana ni roho chafu zinanizuia asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu naziamuru hizo roho chafu ziniachie, ziniachie hizo roho zinazonitendesha dhambi, nazikataa leo, nazikataa leo hizo roho zinazonichafua kila wakati, naziapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Hizo roho zinazozuia mimi kufanya kazi zimenipa uvivu, najisikia kulala, najisikia kuchoka, naziapisha kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, pepo la uvivu, toka ndani yangu, roho ya uvivu, roho ya uvivu wa kufanya kazi, roho ya uvivu wa kuomba, roho ya uvivu wa ibada, roho ya uvivu wa kujifunza neno la Mungu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe roho unayezuia mimi kutoa sadaka na kuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Wewe roho unayezuia mimi kutoa fungu la kumi na kuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yangu. Wewe ni roho ya umaskini na kuamuru kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Hebu kemea hiyo roho, kataa kabisa, kataa kabisa. Kila mmoja anajijua yote niliyofundisha hapa, kila mmoja anajijua, anajielewa. Hebu omba kulingana na ulivyoelewa, omba mbele za Bwana, mwambie Yesu akusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kemea roho ya uvivu, haina mamlaka. Toka, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa. Roho ya uvivu, roho ya ufukara, roho ya maskini, toka chia, toka chia, toka chia. Moyo wa ugumu kutoa, moyo wa ugumu kutoa, na ukataa leo, na ukataa leo, na ukataa leo, na ukataa leo, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka chia, toka chia. E Bwana, Ibrahimu hakukuzuilia mwanawe wa pekee, ukaapa kwa nafsi yako ukasema, nitakubariki na uzao wako utabarikiwa. Hata Bwana sisi tusaidie, tupe uwezo, tupe moyo kutoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho, kataa kabisa, kataa hizo roho zote tatu unatembea nazo, ndio maana ufanikiwe, ndio maana ubarikiwe. Kataa leo kwa jina la Yesu, mwambie Yesu akusaidie. Huo unatoa, huo unatoa, huo unatoa, huo unafanya kazi, huo unafanya kazi kwa bidii, huo unafanya kazi kwa mikono yako, kwa bidii, uwe unatunza utakatifu. Mwambie Bwana akusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, ndio.
Mwambie Bwana kufinyange finyange, mwambie Bwana kuponde ponde, mwambie Bwana kutengeneza, mwambie Bwana kuweke sawa, mwambie Bwana kuweke sawa. Akili zako zimekamatwa, ufahamu umekamatwa, hata hutaki kufanya kazi. Mwambie Yesu akufungue, mwambie Yesu akufungue, mwambie Yesu akufungue, mwambie Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja roho maskini, navunja roho maskini, naikataa leo, haina mamlaka. Toka cha kanisa, toka cha kanisa, toka cha kanisa, toka cha watu hawa. Una mamlaka, una mamlaka, una mamlaka. Uzito wa kufanya kazi, uzito wa kutoa kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Yesu tusaidie, kaza mikono yetu, tukafanye kwa bidii, tukafanye kwa uaminifu.